Sana maspika wenzangu, hawa kina dada na huyo bwana ndio walinichagua kuwa rais wao, na mmeona ni watu wa ujasiri mkubwa. Allow me now to say a few things, then invite our president to address us. Our mother is undoubtedly a great woman. Mengi iko kwa hii kitabu na nitawajulisha tu kidogo, kwa sababu our mother was a strict disciplinarian. Kwa akina mama mlioko hapa, huyu mama wetu alituzaa mapacha mara 4, moja moja mara 7, na hakuna mmoja wetu alizaliwa katika hospitali. Zote tulizaliwa kwa hii boma. Saa zingine anapata mtoto baada ya siku moja ako jikoni anatupigia chakula. Mama wa nguvu. Tukienda shule, mama alikuwa ukirudi anakuuliza tu swali moja, ulikuwa number 1? Kama hukuwa number 1, ile kichapo utapata hutasahau. Kama ulikuwa number 1, unachinjiwa kuku, unaandaliwa, unakula peke yako, wale hawakuwa number 1 wanaangalia ukikula. Huyo ndiye alikuwa mama yetu. Alikuwa mama hana mchezo. Hata watoto wa jirani, marafiki zetu, kama tumekosa anatuchapa wote, na kama umetoroka atakufuata mpaka kwenu pia uchapwe, akwambie lazima uwe na maadili mema. Huyu mama alikuwa mama ya kila mtu. She brought up our father's young siblings. She brought us up, her brothers and our neighbors and our relatives. We all grew here. I don't remember any single day as her children having a meal on our own. Kama uko peke yako atasimama hapo nje aite mpita njia aseme kuja kula na mtoto. That was our mother. She was a great woman. Your Excellency, ukitoka hapa utaona compound ya mama imejaa miti. It is a forest because of her environmental protection. Alikuwa mama anakupigia simu Nairobi anasema mtoto wa fulani ameingia kwa compound amekata mti kwa sababu ya upendo yake ya environment. Mama alikuwa mtu ambaye anapenda kukaa hapa kwa boma. Ukiangalia kwa hii kitabu, the second last page, ukiniona mimi nikigraduate na ndugu yangu na baba na mama, that was the first time my mother stepping in Nairobi, yet she had relatives and brothers who lived in Nairobi. She never wanted to leave this home. Akitoka akifika Nairobi anatuuliza, sasa nyinyi mnataka nikae hapa? Nani analinda mzee nyumbani? Anarudi nyumbani. So baba, mama ametuacha, mama mdogo alituacha, lakini wewe ulizaa watoto wengi. My mother 15, my stepmother 15. We are two rugby teams in full. Baba mwenyewe anaweza kuwa referee, mama wakuwe linesman na tumalize mchezo. So kuja kwenu leo, my brothers and sisters, Your Excellency, our President and friend, we thank you for coming to condole with this family. Ukiangalia nyuma ya hiki kitabu, you can see how beautiful my mother was in her youth. This was 1966, when my father was working in Kakamega, and they are one of the star couples in that area.
As we look back as her children, grandchildren, great-grandchildren, we say God continue not only blessing and guiding us, but blessing and guiding everybody of all of us here and elsewhere to have good families. Nimekaa hapa nikisikiza, na mimi nataka kuambia marafiki zangu waheshimiwa vijana, hata Biblia Yesu anasema mkono wako wa kushoto ukipeana, wa kulia usijue. It is actually sacrilegious and a monstrous ignominy for somebody to stand here and claim that he was sending our father money for treatment. That is high level insolence. My brother Tim and I have had the capacity and ability to keep our parents to this age. None papa kaba warumirakho papa chisilingi 2,000 khukula esukari bila khukhusaba okhemana nobololi wawechanga papa chisena khumusilikha. That is irretrievably arrogant, distasteful and unacceptable. Tuwe na heshima. Sisi mkituona huyu Musalia, huyu Lusaka, hawa wabunge, they help people each and every day. Even as they sit here, they are wiring money to people in need. They have never gone to any public forum and say, mimi nilikutumia we pesa ya matibabu. Mukome hiyo tabia tafadhali. Heshima si utumwa. Heshima si utumwa. And us as a family, Your Excellency, we want to play decent public conduct. And when you come here, that all these people, huyu Lusaka, gavana wetu, alikuja hapa na ng'ombe 5, alileta hapa shilingi milioni 1 ya mazishi, amesimama hapa. Mumemsikia akisema alileta kitu hapa? Tafadhali tuheshimiane. Omanye no banembelekeu onyawarongasi muchuli. Bandu base mwambulile mwenya siasa yembelekeu, mwenya siasa yembelekeu. Ewe no yetu omundu wima khusoko ne witangazia ate ewe papa khaba notamba mala wacha khusoko mala wakana na gavana Lusaka akhuwakho chisilingi 2,000 mala wakula khayama newolenga obola omukhasi wowo takha Lusaka andi khukikone. Kabechanga kario onyala wacha wabola omukhasi wowo darling khumia otakha Lusaka andi khwakikone abewe musecha sina bure kabisa. Nikimalizia, nataka kuomba wanasiasa wetu. Mzee Atwoli amekuwa hapa, Mzee Gumo yuko pale, Mzee Noah Wekesa yuko pale. Hawa ni wazee wa heshima kwa jamii yetu. Hata basoleli sisi mumbona muri nobona ekhisi ngofu khusikongo abayayi bacha kimisuni kinga Awayaye suna chinimba chinga. Papa Natembeya bali sikumba syakhaya namunyu selembwe sinyala ta. Wacha nimalize kwa kuwashukuru wabunge wetu. In honor of my mother, my distinguished members of parliament from both houses, just stand up and be acknowledged. All distinguished members of parliament who have been here, you can see how many they are, and have been coming here every day. We don't take it for granted. Clap for yourselves. Thank you. Governors wetu, gavana huyu Barasa wa Kakamega alikuja hapa tukakaa na yeye. Gavana Otuoma amenipigia simu mara mingi akileta rambirambi zake. Gavana Lusaka tumekaa hapa naye kwa huu muda wote. Nokunda abulyukila mzee to give us irrelevant and unhelpful lessons. Wale be mulembe, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia, mwasimile rais wesibala khwichano, mwamusimile khwicha khukhulila, mulema nenaye. Mwisho kabisa, in remembrance of my mother, Your Excellency, since my mother died, we invited our young minister Deborah and sat as leadership with all these MPs and our governor. My deputy has been here throughout, and we put a tent out there. Taifa Care through SHA has registered thousands and thousands of people in this home. And I want to encourage you, our people, my people, mujiandikishe. Juzi nimeenda Bungoma na gavana wangu huyu na senator na Didmus. Wakati tumeketi kukunywa chai, mwalimu mmoja akakuja akasema, "Mr. Speaker, thank you very much. Congratulations." Nikafikiri huyu mtu ameharibika kichwa au nini. Mama yangu umekufa unaniambia congratulations? Akasema, hapana, mimi nimekuwa na dada yangu amekuwa mgonjwa, tukampeleka MTRH Eldoret. Bill ilikuwa 550,000. SHA ikalipa 500, family tukalipa 50. Akasema asante sana. And it can also be you to benefit from that, but you only do that if you register. Your Excellency, we don't take your coming here for granted. As a family, we are very grateful that you have supported us. You are a personal friend to many of us. And our father there, mukimwona huyo mzee amekuwa hapa, at 97, he still serves on a school board. And he never misses a meeting. Nalondo National School for the Physically Challenged, which he founded. He's still a board member. At his age, at 97, he has all his 32 teeth intact. He reads his newspaper. He walks straight. Wele wakhunga kuyu, fwezi kamani khola bwena. Muliano mwezi, my brothers and sisters, mkiwa na maadili mema, mutafika hiyo umri. Lakini kaba leo jijasema zikakhunioniosia basyo nokhoma basyo ne wibuyilo lwachanga bandu chisente hata sokhole ta. Now is my singular honor to invite His Excellency the President.
Dr. William Samoei Ruto, to come and condole with our family, mourn our mother, our great mother, but above all, address the nation, because this funeral is being relayed live. Welcome, Your Excellency.
Aya, asanteni sana. Tafadhali tunaweza keti chini. Baba wetu Askofu, the Right Honorable Speaker, mzee wetu Baba Dominic na familia ya WETANGULA, viongozi wote wenzangu na wananchi wa hapa Bungoma, hamjambo. Bungoma mulembe. Mwami Yesu yitsomiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia hii nafasi tufike hapa leo katika sherehe hii ya mwisho ya mama wetu Ann, tukimuenzi, tukisherehekea maisha yake, na sote tukiwa tumekuja hapa kama marafiki, mandugu